Na mtazamaji, licha ya serikali kukemea visa vya wanafunzi na wazazi kuwashambulia walimu kutokana na madai ya matokeo duni ya watahiniwa, mashambulizi hayo yanaendelea kushuhudiwa nchini. Cha hivi punde kabisa ni katika shule ya msingi ya Oloisonkoyo katika kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, ambapo wazazi na wanafunzi wanataka mwalimu mkuu Nicholas Manywele ahamishwe kutokana na matokeo duni yaliyochapishwa na shule hiyo katika mtihani wa kitaifa darasa la 8 mwaka jana. Wanadai kuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye amekuwa katika shule hiyo kwa miaka 4 iliyopita amekuwa akijishughulisha na biashara nyingine za kilimo badala ya kujikita katika usimamizi wa shule. Alice Diana na taarifa zaidi.
Licha ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuwaonya wazazi dhidi ya kuvamia shule kutokana na matokeo duni, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Oloisonkoyo katika kaunti ndogo ya Narok Kaskazini wametupilia mbali onyo hilo. Wanamtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuondolewa kufuatia matokeo yasiyoridhisha ya shule hiyo ya mtihani ya KCPE ya mwaka 2023. Wazazi hao na wanao waliokuwa na hamaki waliingia ndani ya nyumba ya mwalimu mkuu na kuchukua vitu vyake, hii ikiwa ni ishara kwamba hawakumtaka tena katika shule hiyo. Walilalamikia kuwa ingawa shule hiyo ni ya zamani yenye ukubwa wa ekari 50 ya ardhi, matokeo ya mtihani wa kitaifa ya shule hiyo yamekuwa yakidorora, huku mwalimu mkuu akidaiwa kujishughulisha na shughuli zake za ukulima.
Ile shida ambayo imefanya tukue walalamishi hii leo ni ile matokeo ya mtihani ya mwaka uliopita. Hii shule ilikuwa na 1.2, 1.9, na hii shule ina zaidi ya ekari 40 ya shamba. Walimu na pamoja na komiti ambayo iko hii shule wamechukua jukumu la kufanya ukulima kushinda kufanya jukumu ya kufunza watoto wetu. Saa hizi ukiona, saa hizi tunapozungumza, total population ya wanafunzi ambao wako kwa hii shule hawajafika 200. Na ni eneo ambalo iko na wanafunzi zaidi ya 1000, na sisi kama wazazi tumechukua jukumu la kuwapeleka watoto pahali pengine watafute maisha mzuri na masomo bora, kwa sababu hapa tumekosa.
Jackson Toiruan aliyekuwa mwanakamati wa bodi ya shule hiyo alishangaa ni kwa nini mwalimu mkuu anawatoza wanafunzi fedha ilhali wana shamba kubwa la shule ambalo wanapanda mahindi, karoti na mbazi, huku mzazi mwingine Monica Tago akisema kuwa miaka michache iliyopita shule hiyo ilikuwa ikifanya vyema na kuorodheshwa kati ya walio bora zaidi katika kanda. Hata hivyo, hali imebadilika tangu mwalimu mkuu wa sasa ajiunge na shule hiyo.
As I was the former chairman of this school, the school is maybe surrounded 40 acres, and yet each of and every acre is being done plantation, of which our main argument here is why can a headmaster charge us board teachers, and yet the school is earning their own resources through farming.
Hii ni shule kubwa, ingefaa primary, ingefaa secondary. Hii ni shule kubwa zaidi ya eka 50. Hii ni shule kubwa sana, ingefaa kila kitu. Sasa imekuwa mashamba ya kulimia Manywele. Akiuza huwezi muona wiki mzima anachukua baga anaenda. Hatutaki Manywele. Tumesumbuka, tumesumbuka. Watoto wasurure kuni, hiyo mamsituni yote ni watoto wanavunja kuni. Wanaenda maji, wanakuja wanalima. Tumekataa.
Keran Saningo aliyekuwa mwalimu katika shule hiyo alidai mwalimu mkuu wa shule hiyo ameshirikiana na bodi ili kuhujumu shule huku wakijitajirisha kwa pesa wanazokusanya kutoka kwa shamba la shule hiyo.
Tuko na shida kama wazazi pamoja na walimu kulingana na venye huyu mwalimu Mr. Manuel amekuwa kirani shule. Hii shule ni kama imekuwa yake pamoja na chama. Naweza sema hivyo kwa sababu hata mkiona ushuhuda, mkiona tangi kwa hapa, hii tangi ni ya Ndimama kitambo sana. Alafu sasa wamepaint, wameandika eti hao ndio walitengeneza 2023 last year. That is shame, shame, a very very big shame to them. Ukiona pale kuna choo wamejenga zaidi ya miaka 3 na wamekuwa wakipanda mashamba hapa, wanalima, wanakata mangano, wanauza makarot. Hakuna kitu kingine ya maana wanafanya. Kitu ya maana wanafanya ni kupeleka kwao, wanaenda kufanyia vitu vyao huko.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu wiki iliyopita alisema kuwa serikali haitasita kuwashtaki wazazi na jamii inayoishi karibu na shule zinazodaiwa kuvamia shule kutokana na matokeo mabaya katika mitihani ya kitaifa. Alice Diana, Dira ya Hope TV.